Hapa tusalimie ame Bwana Waititu.
Watu wa Kiambu, watu wa Kiambu, mũrĩega, mũrĩega rĩngĩ, na niĩ ndĩrĩ oho wega na nĩndakena. Mheshimiwa Rais, siku ile nilichaguliwa gavana hapa hakukuwa na stage. Si mimi ndio niliweka hii stage hapo, alafu nikaweka barabara ingine hapa nyuma, ile inapita kwa Catholic, si ndio? Jamu ikaisha hapa, na nimefurahi sana vile leo rais amesema hii barabara itajengwa ndio carriage, ndio jamu ishe pande hii ya Kiambu. Mheshimiwa Rais, hapa karibu na hospitali kuna shamba ya serikali karibu eka 10. Kuna watu walinyakua, na nilikuwa nimeongea na hawa na walikuwa wamekubali kurudisha. Hapa tu karibu na hospitali hapa nyuma walichukua eka 10 na walikuwa wamekubali kurudisha, na sasa hii manyumba wanajengea wananchi, kwa sababu hapa Kiambu watu wote wanafurahi sana kwa hii mradi, na usidanganywe na mtu. Mtu akikaa mbele yako kidogo, wewe fagia yeye, kwa sababu hii wananchi walikupigia kura, wanangojea wewe wafanyie kazi. Hapa kuna shamba unaweza jenga manyumba hata zaidi ya 5,000. Hiyo watu waende nyumba watapiga ile walikula, si ndio? Mwathani aromũrathima na ndĩ hamwe na inyuĩ. Mwathani amũrathime. Thank you.
Si ndugu yangu Bwana Wamatangi, enda unitafutie hiyo shamba. Hiyo imesemekana iko eka 10 hapo, uniletee nijengee hawa mahasla manyumba. Neguo, si Wamatangi ndio huyu? Enda tafuta hiyo shamba, na mtu akikuletea kisirani uniambie. Mimi niko na panga kubwa, ndawafyeka. Sawa sawa, ama namna gani? Watu wa Kiambu tumekubaliana, tutatembea pamoja. Mimi najua bado mnasema turudi hapa tena, tutarudi tena na tena. Mimi nawapenda sana, nawatakia baraka ya Mungu na sitaenda.